Tembo. Sasa hizi tuna ishu ya nini? Ukame. Kuna mazao ya muda mfupi. Kwa hiyo mabwana kilimo, maafisa ugani, mwende kuwatembelea wakulima na muwashauri mazao gani ya kulima kwa kipindi hiki kifupi ili tupunguze balaa hili la njaa. Mwaka jana mvua imenyesha vizuri, lakini tunaona hii hali. Sasa mvua hii inayoenda kwa hali hii, ndio mfikirie mnatushauri vipi kwa kutumia hivi vyombo ili hizi pikipiki zipo kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi kutoa taarifa, kukusanya taarifa za wale wanaoathiriwa na wanyama. Nimegawa pale, nilikuwepo katika ugawaji wa pesa zile za fidia, waliopata ni wachache mno. Yaani sehemu unakuta walioathiriwa 100 wamepata watu 10. Sehemu zote ukifuatilia unakuta taarifa zao hazikufika halmashauri, au zimefika halmashauri hazikufika wizarani. Sasa hilo mimi sipendezewi nalo. Kingine, taarifa zinachelewa. Tarajia mazao ale mwaka huo huo ndo anategemea kwa chakula, lakini hamna response. Kwa hiyo na hilo na lenyewe niwahakikishie, tumieni hizi pikipiki kuhakikisha taarifa zinafika kwa wakati ili hao watu wanapata stahiki zao. Na mimi naomba watendaji mpo, mnapopeleka malalamiko ya watu ambao wameathiriwa na wanyama, leteni makopi na nini nakala katika ofisi yangu ili mimi niweze kufuatilia migogoro ya wakulima na wafugaji. Taarifa na zenyewe hazifiki, mkasimamie vizuri kwa kutumia hizi pikipiki. Nimeshatoa mtakaa na wafugaji na hivi mvitunze, hata service ndogo ndogo mwe mnafanya. Unaweza kukuta pikipiki imepaki juani tangu asubuhi mpaka jioni, au pikipiki inalalaga kwenye mvua we ikapauka. Umeona? Kwa ajili ya shughuli za serikali tu. Jana nilikuwa na horo, watendaji ni wachache au maafisa ugani, lakini umeongea mwenyewe hapa. Hata hao wachache kwa sababu walikuwa hawana vyombo, lakini wakiwa wa vyombo watajitosheleza, watajibana kuhakikisha sehemu zote zinapata huduma. Umeona? Sasa na imani tatizo hilo sitolisikia tena huko maeneo ambayo naendelea kuyatembelea.
Tujenge kesho iliyo bora zaidi kwa kilimo. Sasa programu hizi zote zinategemea uwepo wa maafisa ugani. Lazima tupate wataalamu ambao wanaweza kufika kwa mkulima hata aliyopo mbali kabisa. Lakini pia serikali ina lengo la kulisha dunia sasa hivi. Sasa malengo haya yote hayawezi kutimia kama maafisa ugani hawa watakosa nyenzo. Kwa hiyo kupitia programu zote hizo serikali imeamua kuleta pikipiki 35 katika wilaya ya Liwale, na hii itaweza sasa kutekeleza ile ibara ya 37 ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na masuala ya kilimo, mifugo, ushirika na uvuvi.
Elimu hizi ziende mara kwa mara, hasa kwa wapulizaji wetu. Mjitolee tu kuwakusanya hao wapulizaji, wamejitolea kuwa na mashine zao, wao wanatusaidia sisi kupuliza kule mashambani. Wapewe elimu ya kina.
Imeona imeleta pikipiki kwa wataalamu wetu, watutembelee, watufundishe kule mashambani, waulize hawa kusema shamba langu nalijua au le bwana Bwera, hamna, ni hapa hapa mjini. Kwa kweli mimi napongeza sana kuleta pikipiki ile, serikali iliyo ndani ya madaraka napongeza sana. Wawe makini na sisi tuwe makini kutusaidia.
Ambayo hata sisi watu wa dini tunapokaa kwenye majumba yetu ya ibada tunamuomba Mwenyezi Mungu atunasulie na adha hizi zinazoonekana. Kwa hiyo kwa juhudi hii na kwa hali hizi, mimi ningependa tu kusema tuendelee kumuombea kwa Mwenyezi Mungu asimame, ili kule mbele anakokusudia kutufikisha, ninajua kuna mambo mengi sana. Lakini pia na maafisa ugani tunaomba sana, pamoja na ukame uliopo, wasisimame kutotembelea wakulima, kwa sababu wao ndio watakaohamasisha wakulima na kuwaonyesha ramani halisi ya mazingira jinsi wao wanaweza kuweza kupata hata mbegu za kurahisisha maisha, hata mbegu ambazo zinaweza kutunusuru kwenye majanga ambayo yanaweza kutokea.
Kilimo katika halmashauri yetu tulikuwa na changamoto ya vyombo vya usafiri. Kwa hiyo tumepata hizi pikipiki ikiwa kama ni nyenzo ambayo itatusababisha tufike kwa wakati kwa wakulima na tuweze kutoa huduma ambazo wananchi au wakulima kwa ujumla walikuwa wanazitegemea kutoka kwa mabwana shamba. Kwa hiyo tunamshukuru Rais kwa hiki ambacho tumepatiwa hizi pikipiki na zitaenda kutekeleza majukumu ambayo sisi kama maafisa kilimo Ndio kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa katika maisha yetu. Tutazitunza, tunaahidi tutazitunza na pia zitatumika kwa malengo mahususi ambayo serikali imedhamiria kweli hizi pikipiki zitumike kwa ajili ya shughuli hizo, na zitatumika kama bodaboda na vitu vingine.
Ndugu zangu, tuna haki ya kuipongeza serikali yetu na halmashauri yetu. Pikipiki 35 serikali kuu imeleta. Imeleta kwa sababu hawa watumishi wetu hawana nyenzo za kuwafikia wakulima. Sasa wamepewa nyenzo, wasiwe na kisingizio Mheshimiwa DC. Wasiwe na kisingizio, waende wakawape elimu. Bwana Kazimoto, wewe si ndio mtu wa kilimo wewe? Hey, wahimizi waende wakawape watu elimu ya kilimo, elimu ya magonjwa mbalimbali. Ndio kazi iliyokuja hizi pikipiki.